Na kupitia aya niliyokusomea, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari wabtighaukum min fadli inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun, ni muujizatu naumi wasam'i, ni muujiza wa kusikia na kulala, kwamba ukilala unaendelea kusikia, kwa sababu hivi viungo vyote hivi, hizi ogani tano, ukilala zinalala, kasoro ogani hii. Tunaanza kutukanwa mashehe, mashehe ubwabwa, kazi yetu sisi ni ubwabwa. Watu walijali shule, walijali madrasa kuliko shule. Kwa sababu ya kuhamasisha amani, tunaonekana hatuna elimu. Sasa kuna tofauti kati ya elimu na akili. Unaweza kuwa na elimu lakini huna akili. Qur'an, walau kana min ilmin indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Aya hii kabla ya tafsiri yake, Mwenyezi Mungu anawataka wale wote wasioamini Qur'ani ni maneno yake wafanye kila watakaloweza usiku na mchana kuhakikisha wanapata makosa au kasoro yaliyomo kwenye Qur'ani ili kuthibitisha madai yao. Baadhi ya watu tangu zama za Mtume Muhammadin walisema Qur'ani ni zao la tatizo la akili lililokuwa linamsumbua Mtume Muhammad. Yaani hii Qur'ani ni zao, ni maneno yaliyotokana na ugonjwa wa akili aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ugonjwa wa kusikia maneno yasiyokuwepo, ya kuona picha zisizokuwepo. Kwa kifupi ni hallucination, yaani ugonjwa wa maruweruwe hivi. Nishawahi kutolea mfano mara nyingi tu. Mtu anapokuwa na tatizo la maruweruwe ni huyo anayeweza akawa anatembea alafu akasikia kama kaitwa, akigeuka hasikii, hamuoni aliyemuita. Au anaweza akaona picha kabisa, akaa anaona kabisa mtu. Mara nyingi wanapata matatizo haya watu wanaotumia madawa ya kulevya ikiwemo bangi. Unaweza kama amekaa hapa alafu anambia sifanyie fujo, naongea na Trump, na kweli anamuona Trump. Kwa hiyo wako waliodai hivyo kwamba mtume alikuwa na tatizo, ndio maana ya ile majnun, kwamba majnuni alikuwa ni mwenda wazimu. Lakini wako waliosema Qur'ani ni zao lililotokana na Mtume Muhammad kusema uongo na baadaye kuuamini uongo wake. Yaani alisema yeye ni mtume, lakini akijua sio mtume, aliwadanganya watu. Halafu baadaye akaanza kuamini kwamba kweli yeye ni mtume. Sasa kujithibitishia kwamba yeye ni mtume, ndio akawa anasema sema maneno fulani, ndio haya Qur'ani. Niliwahi kusema haya kwenye kongamano la hawa nini, kamati ya viongozi wa dini pale ukumbi wa mkuu wa mkoa. Nikasema haiwezekani hizi sifa mbili ziwepo kwa mtu mmoja kwa wakati mmoja. Yaani mtu hawezi kuwa muongo na wakati huo huo akawa mwendawazimu. Yaani hawezi kuwa muongo na wakati huo huo akawa, kwa sababu moja ndio inayoibeba sifa ya pili. Mimi nikianza kutembea hapa Mwanza nawaambia mimi ndio shekhe wa mkoa wa Mwanza, mimi ndio shekhe wa mkoa wa Mwanza. Sio kweli. Si nimesema uongo? Lakini hili ndio litakalofanya kuona sasa Msafiri ameanza kuwa na matatizo ya akili. Si unanielewa? Mansuri alikuwa anasema hapa, unanielewa? Yaani hauwezi kuwa wakati huo muongo alafu wakati huo umeenda wazimu. Uongo wako ndio unawafanya watu waanze kuona huyu sasa bange zimemwathiri. Anasema ndio mkoa huyu. Ule uongo.
Ndio unaokubebesha sifa ya uenda wazimu. Kwa hiyo aya zilizosomwa na ndugu yetu kwamba kama Qur'ani ingekuwa inatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira. Yaani kama hii Qur'ani ingekuwa ni maneno ya Muhammad yaliyotokana na huo ugonjwa wa akili, basi watu wangegundua makosa mengi, kwa sababu siku zote uongo huwa unashinda, haulali. Inaweka maneno? Yaani uongo unashinda. Yaani manake ukisema uongo kuna moja kati ya mambo mawili, ni muda mfupi tu unabainika ulisema uongo, au ili uendelee kuonekana uongo lazima utengeneze tena maneno ya uongo ya kuulinda uongo.
Uongo juu ya uongo.
Sasa Qur'ani ingekuwa ni maneno yaliyotokana na uongo wa Muhammad, isingefika hapa ilipofika, ingejifia siku nyingi. Sasa Mwenyezi Mungu anawahakikishieni, wewe unayesema haya maneno sio ya Mwenyezi Mungu ni ya Muhammad, kesha usiku weka na miguu kwenye sufuria, upekue utuambie kasoro zilizomo ndani ya Qur'ani. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Aya hizi wa min ayatihi wa min ayatihi, mwisho wake unatokana na maudhui yaliyoko katikati ya aya yenyewe. Yaani kwenye ndoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, mwisho inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ili uwe na uelewe utulivu unaopatikana kwenye ndoa, ni mapenzi na mawada, ni kwa watu wenye kutafakari.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa min ayatihi, na sisi katika aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manamukum billaili wa bitighaukum min fadli inna fi dhalika la ayatin liqaumi yasma'un. Kwenye kulala usiku na mchana na kutafuta riziki, fadhila za Mwenyezi Mungu ni dalili kwa watu wenye kusikia. Kwa nini aya ya kulala mwisho inakuwa ni dalili kwa watu wenye kusikia? Maana yake kuna muujiza wa kusikia mtu anapokuwa amelala. Hizi organ za fahamu, naomba nianzie hapa mchaka mchaka, au sio? Zile dakika zangu nilindie shehe wa mkoa. Mwenyezi Mungu, na nishatoa mawaidha haya, mimi narudia rudia tu leo. Laqad manaha Allahu al-insana arba hidayatin, unaweza kusema hivyo. Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu miongozo minne. Miongozo wa kwanza, hidayatul fitra. Mwenyezi Mungu amemuongoza mwanadamu na wanyama wengine muongozo wa kimaumbile. Haya maumbile yako Mwenyezi Mungu kayaongoza automatic. Ubongo wako upande wa kulia una control upande wa kushoto, kushoto ina control upande wa, yani ili uweze kutembea kwa mtembeo wa kawaida wa bila tabu, hutaki wewe. Ukitaka wewe utembei. Sijui unanielewa? Yaani ili utembee vizuri ni lazima ukitangulia mguu wa kulia, mkono wa kushoto unatangulia. Ukitangulia mguu wa kushoto, mkono wa kulia ndio unafanyaje? Chagua wewe sasa. Utembee kwa mguu wa kulia kwa mkono wa kulia, mguu wa kushoto kwa mkono wa kushoto, kama sio mazingaombwe. Aanze mmoja kufanya mfano pale. Lakini kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashaongoza mwenyewe, unajitembelea zako wala huhisi. Ila ukisema uchague kutembea huwezi. Si ndivyo ilivyo? Huchagui wewe kutembea, kwa sababu kutembea ni hidayatul fitra, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alikushaongoza. Mtoto mdogo kazaliwa mchanga tu, baada ya muda mfupi wa kuzaliwa anapewa ziwa.
Akipewa ziwa kanaanza kufyonza. Na kuuliza wewe, sema hukuwepo kipindi hicho wala huwezi kunijibu vizuri, labda kwa mtoto wako wa sasa au mama ambaye amezaa. Maana baada ya kuzaa huwa anachukuliwa mtoto, anakuja kurudishwa baadaye, anaambiwa haya, mnyonyeshe yale maziwa ya kwanza yale ya njano, si ndio? Akikawekea tu ziwa kale katoto kanaanza kufyonza fyu fyu fyu. Swali, nani kakafundisha kwamba baada tu ya kupokea ziwa hapo hapo nyonya? Hidayatul fitra. Sijui tunaelewana? Hidayatul Halafu ndio nakuja kwenye ile nukta yangu sasa, hidayatul hawas. Hidayatul, hizi hawasi tano, organ za fahamu, kusikia, jazakumullah khaira, napata nauli mdogo mdogo. Kusikia, kuona, kunusa, kugusa, si ndio? Hizi zinajiendesha zenyewe, ni mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupitia aya niliyokusomea, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari wabtighaukum min fadli inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un, ni muujizatu naumi wasam'i, ni muujiza wa kusikia na kulala, kwamba ukilala unaendelea kusikia, kwa sababu hivi viungo vyote hivi, hizi ogani tano, ukilala zinalala, kasoro ogani hii. Mzee anashtuka. Yaani wewe ukilala, hata kama ndio ile kulala kisungura, utakodoa macho hivi, lakini mtu akikufanyia hivi unaona eh? Au hujiamini, huoni. Kwa hiyo ukilala na ile kazi ya kuona inakuwa ifanyaje? Ukilala utaendelea kupumua, lakini kunusa hunusi. Huwezi kusikia harufu ya pilau umelala, huwezi, hata kama mroho wa wali. Hivi mchana hujalala, ikipikwa mtaa wa sita, kama zamani zile zama za utoto, mnaenda kucheza kwao na yule mtoto mwenzenu siku hiyo. Ukilala kaka, na kunusa hunusi. Kwa hiyo kiungo ambacho hakilali, zile ogani tano zile, ukilala hakilali ni sikio. Ili mtu alale na usingizi uwe kabisa ile deep sleep, anatakiwa awe mbali na sauti, kwa sababu akiwa tu karibu na sauti halali.
Wewe utapata nauli, mimi nitaenda kwa miguu, hakuna shida.
Asante bwana, asante shehe, nina kipara na sijanyoa na wengine hawajui.
Nitatembea kwa miguu.
Sasa ukifunua funua tena kofia hii, wengine hawajuagi kama mimi nina kipara. Mtu aliyelala, miongoni mwa njia rahisi za kumwamsha ni kumwita tu jina lake. Msafiri, msafiri, wewe msafiri. Naam. Kwa sababu kama kamsafiri kangekuwa kakilala na sikio linalala, usingekaita. Na hata kama ungekaita kasingekusikia. Allah subhanahu wa ta'ala, ili wale ashabul kahfi walale kwa miaka 309, aliziba masikio. Wadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Mwenyezi Mungu alizuia sauti zisiingie mule pangoni, ndio maana wale watu walilala kwa muda mrefu. Kama wangekuwa karibu na sauti wasingelala, kwa sababu sikio halilali. Hii ni nini? Ni hidayatul hawas. Ndio nilikuwa hapa. Halafu kuna hidayatul aqli, niishie tu hapo kwa faida. Hidayatul aqli ni mwongozo wa akili. Akili ni nini? Leo sisi tunaanza kutukanwa mashehe. Mashehe ubwabwa, kazi yetu sisi ni ubwabwa. Watu walijali shule, walijali madrasa kuliko shule. Kwa sababu ya kuhamasisha amani, tunaonekana hatuna elimu. Sasa kuna tofauti kati ya elimu na akili. Unaweza kuwa na elimu lakini huna akili. Na akili ni kwa ufupi sana, akili ni kile kilichobaki kichwani baada ya kuondoa ulichojifunza darasani. Naomba nirudie.
Yaani ukiondoa kile ulichojifunza A, E, I, O, U mpaka chuo kikuu, ukiondoa vyote hivyo, kinachobaki akilini mwako ndio akili. Sasa inawezekana sisi hatuna elimu, lakini tuna akili. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema upumbavu ni kipaji kama alivyo mrefu na mfupi. Hakuna mwembamba na mnene, hakuna. Mimi leo hii shida tu kaka. Lakini baada ya miaka 5 kama hali iko vizuri na mzigo umenitembelea kama Sheikh Wezi au kama Alhabibi hapo. Duniani kuna mrefu na mfupi, hakuna mwembamba wala mnene. Inawezekana kesho kutwa Sheikh Gicha akawa kama mimi, mimi nikawa kama yeye, ila ufupi. Nilikuwa namwambia Sheikh Rama hapa kama haamini amini hivi, nilikuwa namwambia hivi, mtu huwa anafika mwisho wa kukua kati ya miaka 18 mpaka 21. Anakoma kukua. Kiatu ulichokuwa unakivaa kabla ya miaka 18 ilikuwa kila baada ya muda mfupi kinakubana. Ila baada ya miaka 18 kwenda 21, hiyo saizi ulionayo tangu mwaka ule mpaka leo haijakubana, kwa sababu hukui tena. Kabla ya miaka 18 ilikuwa ukivaa kanzu baada ya muda mfupi inakuruka. Ila ile uliyoivaa, si ujiulize, mimi nina kanzu ya miaka 20 iliyopita, ule urefu niliopima ndio mpaka leo upo vile vile. Lakini ningekuwa mtoto ingekuwa iko kwenye magoti. Nishakoma kukua. Nilikuwa naambia Kirama hapa. Ila wanasema baadhi ya viungo vinaendelea kukua, sikio na pua. Yaani inawezekana hili pua langu ili baada nikifikisha miaka 80 mzee. Do. Sasa narudi kwenye akili. Hidayatul aqli. Hidayatul aqli. Hidayatul aqli. Mwenyezi Mungu ameongoza muongozo wa akili. Na alhamdulillah sisi naweza nikasema Waislamu tuna akili. Waislamu tuna wale waliokuwa sio kwamba Waislamu hawataki haki, wanataka haki na hakuna dini inayoweza kuhamasisha haki kuliko Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kudai haki na alidhulumiwa. Waislamu waliuawa, Waislamu walikimbizwa kwenye miji yao, akiwemo Mtume. Alitumia njia gani kuipata ile haki anayoitaka? Juzi tukiwa Katoro na Sheikh Abdurrahman, niliwaambia wale Waislamu, kitu unaweza kukipata kitu kwa upole kuliko unavyoweza kukipata kwa kutumia nguvu. Nikawapa mfano wa usingizi na upepo. Walibishana, upepo ukasema una nguvu. Jana juzi Shinyanga imenyesha mvua kubwa sana, nguzo zimeanguka, kuna nyumba zimeanguka, zimeezuliwa kwa nguvu ya upepo. Upepo anajiamini ana nguvu. Usingizi naye akamwambia hapana, we unizidi nguvu. Sasa tunafanyaje? Tusiandikie mate. Kuna mtoto alikuwa anapita na mkate, anapita, wakasema tuanzie hapo majaribio yetu, nani aanze? Kurukutu kurukutu, ana do, upepo akaanza. Basi alitumia nguvu zote unazozijua wewe. Unajua kuna meli zinaweza zikabeba mpaka kontena 4,000 kwa ukubwa wake, lakini ukija upepo kwenye bahari kanakuwa kama kabakuli, sio meli. Sasa inabidi tupaki, wanaweza wakapaki mwezi mzima na ukubwa wake. Ule upepo ukawa wamekubaliana, wakamnyang'anya yule mtoto mkate. Si amebeba mkate. Sasa upepo nenda kamnyang'anya yule mtoto mkate. Kurukutu kurukutu kurukutu. Yule mtoto chini kameushikilia mkate wake. Geuza pindua, kako na mkate wake. Mwisho wa siku upepo akasema nimesalimu amri. Usingizi akamwambia haya, ngoja na mimi. Dakika moja Ya pili, yule mtoto mkate umeanguka.
Sallu ala nabi.
Sijui unanielewa? Unanielewa eh? Kwenye ile hidayatul fitra, kwenye ule muongozo wa kimaumbile, viko viungo vyako visivyohitaji hiari yako kufanya kazi. Yaani mfano moyo kupiga hauhitaji hiari yako wewe. Ukilala moyo unaendelea kufanyaje? Lakini kuna viungo vingine vinahitaji hiari yako wewe, ikiwemo kushika. Hii maiki nimeishika ni kwa sababu ya hiari, nikisinzia haitobaki mkononi. Sijui sawa? Sasa yule mtoto baada ya kupitiwa tu na kale ka usingizi, mkate singizi, akamwambia nilikwambia wewe unizidi nguvu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanachukuliwa kwa upole wa usingizi na kwa nguvu ya upepo huwezi kuyapata. Ndio hekima ya akili walizonazo Waislamu,
Sallu ala rasulillah. Asaliwe.
na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Yako mambo unaweza kutumia nguvu badala ya kupata ndio ukaongeza. Mtume aliposema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, alionyesha mambo makubwa matatu. Mtu anapoona jambo ovu anatakiwa kwanza, na ndivyo ilivyo hata kwenye majeshi yetu, wana vichwa vitano, 5 headaches wanasema. Cha kwanza baada ya kuona jambo cha kwanza ni situation. Cha kwanza ni yani lazima kwanza uangalie hali halisi. Hata wewe ukitaka majani nyumbani yanakusumbua. Naongea leo kisomi, majani yanakusumbua nyumbani. Unatoka unaangalia yale majani, yamekuwa. Ndio cha kwanza. Kama ni vita, unapata tishio la adui, kabla ya chochote lazima umjue adui yako. Lazima umjue adui yako. Lazima. Ukikurupuka imekula kwako. Baada ya kumjua adui au baada ya kuona sasa majani yamerefuka haya, unaenda kwenye kitu cha pili kinaitwa aim, dhumuni au kusudio. Si umeshamsoma adui? Umemjua. Dhumuni na kusudio ni nini? Ni kumpiga na kumuua. Kama ni majani sasa haya inabidi kuyafyeka. Baada ya kusoma, kustadi, kujua hali halisi. Na la tatu niishie hapo, hayo mawili utanitafuta unipe hela. Wanasema ni logistic. Yaani sasa ndio unaanza kuweka sasa hapa jembe. Si ndivyo ilivyo shekhe? Au mimi sina, lakini nitafute mtu wa kuja hivyo. Sasa Mtume anakuambia ukiona jambo lolote lazima kwanza ulistadi jambo lile. Baada ya kulistadi ndio unaweza ukapima nguvu utakayoitumia ni ipi. Sijui unanielewa? Ukishalielewa wenyewe kwamba hili ni jambo zito, kwa sababu vinginevyo inaweza ikawa badala ya kuliondosha ndio ukalieneza. Mtume akasema ama naomba nimalizie. Magereza ikasema sana ushoge kwa, lakini namalizia. Yuko kafiri kaingia msikitini, kafika msikitini, kaenda mihrabuni pale, akawa ameanza kutoa haja ndogo. Churu, masahaba wakataka kumvamia, Mtume akamwambia mwacheni. Mwacheni. Mtume akishasema watu wakarudi nyuma. Lakini wameuma meno. Huyu anawezaje kukojoa msikitini tunamwacha? Lakini Mtume akamwambia mwacheni. Alipomaliza akamwambia nendeni mkalete maji mwagie pale alipokojolea. Wakaenda wakaleta maji wakamwagilia pale. Mtume sallallahu alayhi wasallama kama angewaacha wauzuie ule uovu kwa yule bwana kukojoa pale, moja kati ya mambo mawili yangetokea. Badala ya kusafisha eneo dogo msikitini, wangetoa misala ya msikiti mzima. Maana kile kitendo cha yeye kukojoa huko anakimbizwa, unaelewa matokeo yake? Maana angekuwa mnakimbizana msikitini huku mkojo unatoka, badala ya kutoa kale kamsala ka imamu Mngetoa misala ya msikiti. Unanielewa kukurupuka? Si sawa? Akili, hidayatul aqli, hidayatul mwongozo wa akili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuiliwa kwenda kufanya ibada ya umra kwenye Sulhul Hudaibia. Hakuna kwenda, ilikuwa ni haki yake. Masahaba wakagoma, liwake jua inyeshe mvua, lazima twende Maka. Hawa yani ukishasikia hiyo yako majitu lina uwezo wa kutafuna watu watano lenyewe tu, kama alivyofanya Balkisi baada ya kupokea barua ya Suleimani. Anawaambia jamani, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Sasa nasema fandhuru madha, ile inasema nini? Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Alafu ya ayuha almala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'ata amran hatta tashhadun. Ndio hiyo mfalme, mama mwenye akili, mama mwenye akili, kwamba nimepokea barua inaniamrisha niwe mtulivu, niwe mnyenyekevu, niwe Muislamu. Nyinyi ndio mawaziri wangu, sijawahi kupitisha amri yoyote kwenye nchi yangu bila nyinyi kuwepo na mimi na mkanishauri. Hebu nishaurini zaidi, mnaonaje? Yale majamaa manaume yakasema, nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin wal amru ilayki fandhuri madha ta'muri. Mama, sisi ndo wanajeshi, sisi ndio jeshi katika majeshi bora, tuna vifaa vya kisasa. Wewe ndio amiri jeshi, tuko tayari kwa amri yako wakati wowote, hakuna wa kutushinda. Akili haya yamejaa, yana elimu, yamo majenerali humo. Akili, yule mama anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan, nazungumza na nyinyi Waislamu muelewe, pamoja na kuambia tunasoma hatuna shule, tuna akili. Nazungumza maneno mengi leo, sinaga muda wa kusema sana, lakini nasema na vijana wa Kiislamu ambao baadhi yenu wako wanaoona wale wenye kwamba ni kweli bwana mashehe zetu shule. Hatuna shule, tuna akili. Yule mama anasema ni kweli nyinyi ni jeshi bora, mna vifaa vya kisasa, lakini innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzatan ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun.
Sallallahu ala Muhammad.
Mama anasema kawaida ya wafalme, kawaida ya vita vinapoingia kwenye mji, kwanza wanauharibu. Vita kwanza inaharibu miundombinu na njia zote za uchumi, ndio vita. Yaani kuna yule anayeweza kuwa anaishabikia ile vita, sawa, ni haki, ni haki. Nyumba imechomwa, gari lake limeenda, mke wake kafa, njia zimefungwa. Hiyo ndio kawaida ya vurugu. Idha dakhalu qaryatan, sisi Shinyanga hatukuwa na hayo. Alafu kuna jamaa anakwambia nyinyi wanawake tunakuja kuwavisha madera. Sisi wanawake hakuna aliyevunjwa mguu. Nyinyi wanaume wako ambao leo wamepoteza wapendwa wao, wako waliopoteza mali zao. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Na wale waheshimiwa wanaweza kutolewa kwenye mitaro ya maji machafu. Alikuwa ni waziri lakini amejificha kwenye gari ya taka kunusuru maisha yake.
Huyu mama ndo anawakumbusha hawa wenye elimu za kupigana. Vita ni sawa na mwanamke binti bikra, chuchu zimesimama, kila mmoja anamtolea macho. Ndio vita. Kabla ya kuingia kaka, unauona ushindi, unajiona wewe ndio una vifaa vya kisasa. Ukiingia vita, yule Ukraini na Urusi leo mwaka wangapi? Urusi si alitegemea anamaliza kazi wiki moja tu pale Ukraine. Leo tuko mwaka wangapi? Ndio vita kaka, kabla ya kuingia chuchu zimesimama. Haki ya Mungu nakwambia, ukiingia yanakulalia ndani, yanakulalia, ndo viko hivyo. Sisi tuliambiwa na Amini, japo sio sawa. Wakati mwingine Mama Samia, kuna watu wanasema Idi Amini mama. Kwanza hakuwa mbaya kwa kiwango hicho tunachoaminishwa. Miongoni mwa mambo tuliodanganywa shule zetu za msingi ni kutuambia Amini alikuwa mtu mbaya aliyekula nyama za watu na kuwatupa ombaomba mto Kagera. Hilo kwanza sio kweli. Maana nchi hiyo wakati mwingine tumedanganywa mengi maneno ya uongo uongo. Watanzania, nimeisoma hii aya makusudi. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Nimeisoma makusudi. Miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, miujiza yake ni kutuumba sisi kwa lugha, ikhtilafu alsinatikum, kwa lugha tofauti, wa alwanikum, na kwa rangi. Watanzania walikuwa wamoja kabla ya mwaka 61. Yaani wakati huo Watanganyika. Mi babangu amezaliwa 1902. Babangu mimi 1902. Kwa hiyo wakati mwingine kuna yale tu maneno ambayo hakusoma babangu, lakini sikuona. Walikuwa wamoja. Watu wametoka Kigoma wametembea Tanzania nzima hii kabla ya uhuru, hawakubaguliwa. Kwa nini nyie mmekuja kufanya biashara Mbeya na mmetoka Kigoma kabla ya uhuru? Hapa Mwanza kuna msikiti wa Wamanyema. Ulikuja msikiti ule wakati baada ya uhuru? Nenda Tanzania nzima kuna misikiti ya Manyema mpaka Bukoba pale. Katika mikoa migumu wewe mtu mwingine kutoboa ni pamoja na, lakini kuna msikiti wa Manyema pale.
Gamba gamba gamba.
Umejengwa baada ya uhuru. Kwa hiyo sio kweli kwamba swala la kupinga ukabila na udini nchi hii limeanza wakati wa Mwalimu Nyerere. Sio kweli. Ni utamaduni wetu wa Tanganyika. Tulikuwa wamoja.
Sallallahu ala
Mimi huyu bwana alikuwa ananiambia, mbona nakuona kama wewe Msomali? Mimi Mtusi. Mimi Mtusi, yani upande wa mama Mtusi kabisa. Naitwa Misigaro. Mtusi kabisa. Sheikh Kabeke Mbembe huyu. Sheikh, umekuja Ujiji pale baada ya uhuru. Swala la kutokubaguana ni utamaduni wetu uliojengeka vizazi na vizazi. Kungekuwa na ubaguzi, hawezi mtu kutoka hapa kabila la Wazanaki kata moja tu, kata akaongoze nchi kama kungekuwa kuna ubaguzi. Si unanielewa? Maana wanasema kuna siku umevurugwa, leo nimevurugwa.
gamba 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 gamba.
Sijui unaelewa? Historia ya kutafuta uhuru wa nchi hii wameanza nayo Waislamu. Harakati hizo, kama kungekuwa na ubaguzi, Mwalimu Nyerere angeingiaje na kupata nafasi ya kuwaongoza watu kwenye TANU waliokuwa Waislamu? Kama kungekuwa na ubaguzi wa kidini. Waislamu wamepigania uhuru wa nchi hii misikitini. Kadi za TANU zimegawiwa misikitini. Mashehe walikuwa wanahamasisha huo uhuru. Sisi tuna akili, hatuwezi kuwaruhusu vijana wetu, hata kama kuna haki wanayoitafuta, wavuruge nchi iliyotafutwa na babu zao.
Swalie Mtume.
Aswaliwe tena. Kuna madai, ziko njia za msingi. Ndio ile nilikuwa nakwambia. Mtume kazuiliwa kwenda Hudaibia, akakubali, masahaba waligoma, lakini hekima yake ya kutumia hekima ya usingizi Alikuwa si na watu ngapi anaokwenda nao kwenye Hudaybiyah. Miaka baadaye anakwenda Fathu Maka. Salizuiliwa kidole, sasa akapata mkono mzima. Ndio ile nilokuambia lazima uusome uadui na kila kitu, si ndio bwana? Ujue, usikurupuke. Muislamu hakurupuki. Na alhamdulillah, pamoja na kuwepo baadhi ya vijana wachache wa Kiislamu wanaotutukana, mashehe hatuna akili, tunapenda ubwabwa, hatuna shule, lakini Waislamu wengi waliwaelewa viongozi wao na mashehe zao, waliwaelewa mashehe zao. Hakukuwa na athari. Niliuliza Mwanza vipi? Wakasema Sheikh Kabeke alitoa maagizo kwa mashehe zake wa wilaya wafuatilie baada ya ile Oktoba 29 ni vijana wangapi waliopata zahma ya kufariki kwenye zile vurugu, sio maandamano, kwenye vurugu za Oktoba 29. Mtu mmoja akaniambia hawakuzidi watatu, na kuna mmoja katika hao watatu alifia Geita. Yaani yeye huyu ni miongoni mwa wale watu ambao wanasema mwanamke hatakiwi kutawala nchi hii. Kwa hiyo kama vile na yeye aliingia ingia kwa kakigezo hapo. Sijui unanielewa? Manake Waislamu tuna akili. Waislamu tuna akili. Akili ndiyo inayokuongoza kufanya lililokuwa sahihi kwa wakati sahihi. Usipotumia akili, kiwango cha madhara kinakuwa kikubwa kuliko faida. Tutaendelea tarehe 19 Sheikh. Tuko kwenye kuwaelimisha wa vijana wa Kiislamu.
Asante, asante.
Sisi tumeelewana vizuri. Vijana wa Kiislamu. Namna nzuri, hata wewe kwa babako, hata wewe kwa mkeo, hata wewe kwa rafiki yako. Umeelewa bwana? Kuna lugha, kuna namna ya kuzungumza na mkaelewana. Lakini kuna namna ambayo unaweza ukazungumza hata kama ulikuwa uko sahihi kwenye kile unachozungumza, lakini ama sauti, lugha, mahali fika kunyima ulichokitaka. Naeleweka sijui? Yaani hivi, huwezi kupanda mbegu wakati wa kiangazi na ukatarajia kuvuna. Wakati sahihi wa kupanda na uvune ni wakati huu mvua zimeanza. Ili uweze kusema vizuri na mkeo akuelewe, ameongeza chumvi kwenye mchuzi pale. Mbele ya wageni, huwezi kumwambia una akili kweli? Ulikuwa unafanya nini mpaka chumvi imeongezeka? Hata kama wewe ndio mume. Ni tofauti na utakapomfuata ukamwambia mama fulani, tena wakati huo mko chumbani. Na wakati mwingine unachezea nywele. Manake kuna wakati vidole vinaweza vikasababisha ukasikilizwa zaidi kuliko sauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.